Ngoma ya asili cha Machozi Theatre Group chenye maskani yake Temeke, Dar es Salaam kimetia fora katika tamasha la vijana wa chuo kikuu cha kumbukumbu ya Mwalimu Nyerere jijini Dar es Salaam lililolenga kukumbushana juu ya masuala ya afya uzazi na jinsia kwa vijana.
Kikundi hicho kilichokuwa kinatumia mitindo mbalimbali ukiwemo uliovutia wengi wa kisnake ulikuwa kivutio kwa vijana wa chuo hicho waliohudhuria tamasha hilo kufuatia maudhui yaliyokuwamo kwenye nyimbo zao kuhamasisha vijana katika masuala ya afya ya uzazi na ujinsia kwa vijana, ikiwemo kupata ushauri na upimaji wa virusi vya ukimwi. Akizungumzia malengo ya tamasha hilo ambalo ni la tatu mwaka huu kwa uratibu wa Umati Tanzania, mshauri wa wanafunzi wa chuo hicho Ukende Luziga amesema licha ya kuhudhuriwa na idadi ndogo kutokana na sababu kadhaa, matamasha hayo yamekuwa na tija.
Lengo la kufanya matamasha kama haya ni kuwalenga vijana kubadilisha tabia. Sasa tabia kama tunavyojua sio jambo la kubadilika kwa siku moja, ni kitu ambacho kinahitaji muda, na kunapohitajika muda manake lazima sasa ufuatilie uone mambo yanakwendaje.
Baadhi ya wanafunzi wa chuo hicho wamezungumzia tamasha hilo.
Kwa kweli elimu imeniingia na hata wenzangu wamefaidi katika uelewa wa namna tuishi vipi.
They have done it, somehow they have done, but they have supposed to make other many ways in order to enable all youth to know how to be handled.
Upendo Daudi ambaye ni afisa vijana UMATI mkoa wa Dar es Salaam akiongoza kichuo cha Temeke, mbali na kuzungumzia mafanikio ya tamasha hilo, ameviomba vikundi mbalimbali vya sanaa ikiwemo ya uchongaji na uchoraji kutumia sanaa husika kuwasilisha ujumbe kwa vijana juu ya masuala ya afya na uzazi na jinsia.
Kwa mabadiliko yapo, tunaona kwamba vijana wanapata uelewa, mabadiliko ya tabia, wanaona kwamba kuna umuhimu wao kama vijana kupata huduma za upimaji wa VVU ili waweze kujua wanafanyaje kama wanachuo, na kwa sababu wao ni taifa la kesho, wazazi wa kesho, kuna umuhimu kwao pia kutumia uzazi wa mpango ili waweze kujikinga na mimba zisizotarajiwa.
Fredi Mwanjala, Dar es Salaam.